Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Milka Donald. Karibuni tena kwenye kipindi hiki ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kushona gauni koti. Linki iko hapo chini jinsi ya kukata gauni hii. Kama mnavyoona video hii ni ndefu sana, ni kwa sababu inaelezea hatua kwa hatua jinsi ya kushona gauni hili. Kwa hiyo angalia mpaka mwisho ili uweze kuelewa zaidi, na kama hutoelewa basi usisite kuuliza na komenti yako mimi nitaifanyia kazi.
Okay wapendwa, tunapokwenda kushona gauni letu hili tumeshakatia laini kwa vipande vyote na tumeviwekea stiff kama mnavyoona hapa. Kwa vipande vya juu na vya chini vyote vina stiff na tumekatia laini. Lakini kama mnavyoona vipande vyetu vya mbele, vya katikati ambavyo vinakuwa ni sehemu ile ya koti ya kola, tumekatia vinavyofanana kama hivi. Hiki cha pembeni cha upande wa kushoto tumekatia laini inayofanana ya kitambaa, na pia hiki cha upande wa kulia tumekatia kitambaa kinachofanana. Tumekatia laini ya kitambaa kinachofanana kwa hivi vipande vyetu kwa sababu tutakapokunja koti letu namna hii tunataka kionekane hichi kitambaa na sio laini. Na vipande vyetu vya pembeni vya mbele ni hivi hapa, tumekatia laini kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo hivi ndio vipande vyetu vya mbele vya juu, viko vinne kama mnavyoona, hivi vya upande wa kushoto na hivi vya upande wa kulia. Kwa hiyo tutaanza kushona, tutashona vitambaa kwa vitambaa na lining kwa lining. Kwa tutachukua hivi vya juu, tutakwenda kushona namna hii. Tutashona kutoka huku chini mpaka huku juu. Kwa tutaanzia hapa chini, tutashona mpaka juu. Kwa hiyo tutakaposhona tutashona kama hivi ambavyo mimi niko naweka hizi pin ili niweze kuwaonyesha itavyoonekana baada ya kushona. Kwa hiyo baada ya kushona mpaka mwisho itaonekana hivi kwa kipande chetu cha kulia. Tutafanya hivyo na kwa kipande chetu cha kushoto. Kwa hiyo baada ya kushona mpaka mwisho kitaonekana hivi pia kipande chetu cha upande wa kushoto. Lakini pia na laini tutakwenda kuzifanya hivyo hivyo. Tutashona kama ambavyo tumeshona vipande vya juu vya nguo. Kwa tutashona hii laini kuanzia chini mpaka juu, na ya upande wa kushoto pia tutafanya hivyo. Baada sasa ya kushona tumepitisha kwenye cherehani namna hiyo, tutakwenda kunyoosha. Kwa utanyosha, utakunjua sehemu ya ndani ya kitambaa kama ninavyofanya hivi, halafu utanyosha. Hiki ni kipande cha kushoto, utachukua na kipande cha kulia pia na chenyewe tutafanya hivyo, utakunjua kwa ndani na baada ya kukunjua utanyosha. Lakini sehemu za laini kwa sababu ni kwa ndani haina haja ya kunyosha hivyo, kwa tutakazia kwa juu kwa vipande vyetu vya laini. Baada ya kunyosha unaweza ukaona hivi vipande vyetu kwa ndani tumenyosha hivi, tumenyosha namna hii, lakini laini zetu tumekazia kama mnavyoona uzi ulivyopita kwa juu. Baada ya hapo, hatua inayofuata tutachukua kipande chetu cha upande wa kulia na laini yake, tutakwenda kuviunganisha namna hii, afu tutakwenda kushona kuanzia hapa juu, tutashona, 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 tutashona mpaka hapa. Kisha tutachukua kipande chetu cha upande wa kushoto ambacho ni hiki hapa, tutachukua na laini yake pia tutaweka kwa juu namna hii, halafu tutaanza kushona, tutaanzia hii sehemu mpaka hapa. Tumeshona hii sehemu na tumeshona pia hii sehemu. Kwa hichi kipande kwa sababu kina duara, tutakwenda kukikatia katia ili kisiweze kujikunja kunja baada ya kukunjua. Hakikisha unapokatia usikate uzi. Baada ya hapa tutakwenda kukunjua ndani nje, nje ndani. Baada ya kukunjua hiki cha upande wa kulia, tutachukua na cha upande wa kushoto pia tutakikunjua namna hii. Basi baada ya kukunjua tumenyosha vizuri kabisa vipande vyetu hivi kama mnavyoona hapa vinavyoonekana. Basi tutaanza kushona vipande vyetu vya nyuma vya juu. Tumeshawekea stiff na tumekatia laini, hii laini ya upande huu na hii ya upande huu. Basi tunapokwenda kushona tutakwenda kushona namna hii. Tutashona hii sehemu ya zipu mpaka mwisho, na hiki kipande kingine tutashona kuanzia juu mpaka chini sehemu ya zipu.
Basi baada ya kushona pembeni sehemu ya zipu, tutaangalia sehemu ya zipu ni inchi 1.5 ni hapo, halafu tutapima darts zetu kwenye 4.5 ni hapa. Kwa tutaweka alama kwenye sehemu ya 4.5 ndio darts zetu tutakapozishona hii sehemu. Baada ya hapo tutashusha inchi 7 ambayo ni sehemu ya kwapa, inchi 7 iko hapa, halafu chini ya inchi 7 tutashuka inchi 1 kwenye inchi 8 ndo darts yetu itakapoanzia. Kwa tutanyosha mstari ulionyooka kuja hii sehemu ya darts, halafu tutashonea nusu inchi kila upande kama hivi. Kwa hiyo kisha kunjua, hii ni sehemu utashona tofauti laini na kitambaa peke yake. Kwa kwenye kitambaa pia utapima palipo na inchi 7 8 hapa, halafu utanyosha mstari wako kutoka juu mpaka chini na utashonea nusu inchi kama ambavyo niko nachora hii mistari. Kwa hiyo utashika namna hii, utashona darts kutoka huku juu kuja chini na utashika kwa sehemu ya kitambaa, utashona darts, kunja vizuri ili darts yako isipishane. Kwa hiyo pia utashona kuanzia huku juu kuja chini, utashonea nusu inchi. Na kipande cha pili tutafanya hivyo. Baada ya kushona darts zetu kwenye vitambaa vyetu hivi viwili zitaonekana hivi. Tumeshona darts laini peke yake na kitambaa peke yake. Tutavipanga vipande vyetu vya nyuma na vya mbele vya upande wa kulia tutavipanga peke yake na vya kushoto tutaviweka pembeni. Hivi ni vya kulia na hivi ni vya kushoto. Tutaanza kushona sehemu ya bega ambapo tutashona kitambaa peke yake na lining peke yake. Kwa hiyo kipande cha mbele hichi tumeweka, halafu hiki cha juu ni cha nyuma. Tutashona hii sehemu mpaka hapa na hii sehemu pia ambayo ni ya lining tutashona mpaka hapa. Tutachukua na vya upande wa kushoto tutavipanga, hiki ni cha mbele, cha juu na hiki cha juu cha nyuma. Kwa hiyo utapanga kitambaa kwa kitambaa na lining kwa lining. Tukiangalia hapa, hii ni lining na hiki ni kitambaa, kwa hiki ni kitambaa, vitaoana, na kisha tutashona sehemu ya bega kama hivi. Basi tumeshashona sehemu za bega. Hiki ni kipande cha kushoto, cha mbele na cha nyuma. Kwa hiyo itakuwa namna hii cha kushoto, na hiki hapa ni cha upande wa kulia, kipande cha mbele, cha juu, cha mbele na cha nyuma pia tumeshona kama hivyo. Kwa ukikunjua pia kitaonekana namna hii. Basi ni hatua ya kutengeneza kola. Tutachukua kipande kimoja cha upande mmoja, unaweza ukachukua cha upande wa kulia ama cha upande wa kushoto, maana shingo ni ile ile, ni nusu yake. Na tutapima kama inchi 1.25 hivi hapa, tutaweka alama, afu baada ya hapo kwenye hiyo inchi 1.25 tutapima sasa inchi zilizobaki mpaka mwisho wa shingo tutakuwa na inchi ngapi. Tutaendelea kupima, hakikisha unapima kwa umakini ili usipate vipimo vya uongo. Kwa hiyo mpaka hapa tuna 9.5. Kwa ukiangalia hapa tuko na 9.5. Baada ya hapo pia tutaitoa ile inchi 1.5 kama tulivyopima mwanzo, ambayo inchi 1.5 iko hapa. Na baada ya hapo tutaanzia hapa kupima. Tutapima mpaka sehemu ambayo tumeunga, ambayo ni sehemu ya bega, na tukipima mpaka hii sehemu utakuta tuna inchi 4. Hizi inchi 4 utaelewa zaidi tukiwa tunatengeneza kola yetu, lakini kalili hapa sehemu ya kuungia tuna inchi 4. Tutaanza kutengeneza kola yetu, tutanyosha mstari ambapo tutaanza kuchukua vipimo vyetu. Tutapima 9.5 ambayo tulipima kule kwenye shingo iko hapa. Na baada ya hapo tutashusha 3.5 ambayo itakuwa ni upana wa kola yetu. Kama utapenda kola yako iwe kubwa, basi unaweza ukashusha mpaka inchi 4. Na baada ya hapo tutatengeneza mraba tukiunganisha hivi vipimo kama hivi. Kisha tutapima inchi 2 hapa, hii ni inchi 2, na kisha tutaitafuta ile inchi 4 ambayo niliwaambia tumepima sehemu ya kuungia bega, na hapo tutaunganisha kutoka kwenye 4 kuja kwenye ile inchi 2 tuliyoipima. Kwa upande tutapunguza nusu inchi namna hiyo, halafu tutaunganisha mpaka hapa. Na baada ya hapo sasa huku tumepunguza inchi 1.5, kwa tukabakiwa na 2 kama mnavyoona hapo.
Kwa hiyo tutakwenda kuanza kukata. Tutakata namna hii. Na kabla hujakata kote, ikumbukwe utaongeza nusu inchi ya kushonea, huku utaongeza nusu inchi ya kushonea na huku utaongeza nusu inchi ya kushonea, kwingine hutaongeza kwa sababu tumeshaweka 3.5, ambapo tukishona itabaki 3. Kwa hiyo tutaunganisha hii sehemu ambayo ni nchi ya kushonea na baada ya hapo tutakata. Baada ya kukata, na hii ndio pattern yetu ambayo tumetumia kukata vipande vinne hivi hapa. Viwili tumeviwekea stiff kama vinavyoonekana na viwili havina stiff. Kwa utakwenda kuchukua kimoja chenye stiff na kimoja ambacho hakina stiff. Tutakwenda kuviunga namna hii. Kwa utashona hapa mpaka hapa, utaachia juu, na hiki kipande cha pili pia tutakwenda kushona hapa hapa mpaka hapa, tutaachia juu. Basi baada ya kushona vipande vyetu hivi viwili kama mnavyoviona hapa, nitakwenda kuvikatia hizi sehemu ambazo tukikunjia pasijeje kwa ndani pachongoke vizuri, na baada ya hapo tutakwenda kuvifungua ndani nje na nje ndani, vyote viwili. Kwa hiyo kama mnavyoviona hapa tumeshavikunjua na utatakiwa kuvinyoosha vizuri, na baada ya hapo tutakwenda kuviunga kwenye vipande vyetu viwili hivi vya koti vya juu. Na hivi ndio vipande vyetu vya mbele na nyuma vya juu. Kama hivi kipande cha upande wa kushoto na hiki ni kipande cha upande wa kulia cha juu, cha mbele na cha nyuma. Kwa hiyo tutakwenda kuzipanga hizi kola zetu, hakikishe kola ya upande wa kulia na kola ya upande wa kushoto, na ikumbukwe kwamba upande wa stifu wa kola utakaa upande wa geuzio na upande usio na stifu wa kola utakaa upande wa kitambaa wakati unashona. Kwa hiyo utashika kola yako namna hii. Tutafungua kwanza kipande chetu kama hivi. Tukishafungua tutachukua kola yetu tutaiweka sehemu ya zipu kama ambavyo niko naweka mimi, na utashona kuanzia sehemu ya zipu, utashona hapa, utashona tena mpaka kola itakapoishia, lakini wewe utaendelea kushona mpaka mwisho. Utashika na kipande cha pili cha upande wa kulia na chenyewe pia tutakipanga. Kwa utafungua kipande chako cha kitambaa namna hiyo, halafu utachukua kola yako utaiweka sehemu ambayo haijashona, ndio sehemu tunayoshona. Kwa hiyo utaweka sehemu ambako kutakuwa na zipu, utaanzia hapo kushona mpaka kola itakapoishia mpaka mwisho. Basi kama mnavyoona tumeshona namna hii, na hii sehemu tumeshona. Kwa hiyo tutakwenda kukunjua, tukitakunjua vizuri kabisa kama hivi. Kwa hiyo unapokuwa unakunjua na hakikisha pembe zinanyooka vizuri kabisa. Unaweza ukatumia mkasi wako kuzinyoosha vizuri, na baada ya hapo tutakwenda kunyoosha. Lakini kabla ya kunyoosha, kola yetu itaonekana hivi. Tutakwenda kukunjua pia na ya upande wa pili ambao ni ya upande wa kulia, tutakwenda kuikunjua tuone itavyoonekana pia. Kwa hiyo kwa ndani pataonekana namna hii kama mnavyoona hapa, na hapa bado hatujanyoosha. Kwa kisha kunjua kola yetu pia kwa nje itaonekana namna hii. Kwa tukinyosha hapa itaonekana vizuri zaidi. Baada ya kunyosha kola zetu mnaweza mkaona zinapendeza kabisa. Kwa sasa vipande vyetu vya juu viko vimekamilika kama hivi. Basi tutakwenda kuanza kushona vipande vyetu vya chini vya gauni letu hili. Kama mnavyoviona tumeviwekea stifu vyote hivi. Vipande viwili vya nyuma vina stifu na kipande kimoja cha mbele cha chini kina stifu kama hivi. Lakini pia tumekatia laini, ambapo hii laini ni ya kipande cha juu. Kama mnavyoona kwa chini ni kifupi kama inchi 1.5, kwa sababu tuliweka inchi 1.5 ya kushonea. Na vipande vya nyuma vya zipu ni hivi hapa, na vyenyewe pia tumekatia laini. Laini ya kwanza ni hii hapa, na laini ya upande wa pili pia ni hii hapa.
Hizi lining pia ukiziangalia ni fupi kwa inchi 1.5 kwa ajili ya kuja kukunjia. Na hatua inayofuata tutakwenda kutengeneza darts. Hakikisha darts zinalingana na za vipande vya juu. Tutakwenda kuweka darts tofauti.
Yaani kitambaa peke yake na lining peke yake ndivyo tutakavyoweka darts zetu. Hichi ni kipande cha juu cha upande wa kulia kama kinavyoonekana hapa. Kwa hiyo tutakwenda kudeal na kipande cha nyuma cha juu ambacho ni hiki hapa. Tutachukua na kipande cha nyuma cha chini cha sehemu ya zipu ambacho ni hiki hapa pia na laini yake. Tutalinganisha na kipande cha nyuma ili tuone sehemu ya darts iko wapi. Kwa hiyo hakikishe darts inalingana na kipande cha juu. Darts yetu iko hapa. Kwa hiyo tutakwenda kuweka darts kwa vipande vyetu hivi viwili, lining na kitambaa chenyewe. Baada ya kuweka darts, kipande chetu cha chini kitaonekana hivi cha upande wa kulia wa zipu na laini yake ni hii hapa, pia tumeiwekea darts. Kwa hiyo tutakwenda kuunga kwa chini ambapo tutaweka namna hii, na tunapokuwa tunaunga kwa chini huko tutaachia kama inchi 3 ama inchi 2, kisha tutaanza kushona kuanzia hii sehemu mpaka mwisho. Baada ya kushona kwa chini, unaweza kuona hii sehemu tumeachia kama inchi 3, na baada ya hapo tutalinganisha vizuri, utakivuta kwa juu kwa sababu laini ni fupi, halafu tutaunga upande ule wa zipu, tutaunga kuanzia juu mpaka chini. Baada ya kuunga pataonekana namna hii kama mnavyoona hapa, na tukifungua kwa nje kitaonekana hivi. Kisha baada ya hapa tutakwenda kuchukua kipande chetu cha juu cha upande wa kulia, tutadili na kipande cha nyuma cha zipu cha upande wa kulia, na tutachukua kipande cha chini cha upande wa kulia cha zipu, pia tutakwenda kukiunga na hiki kipande cha juu. Tutakwenda kuunga kitambaa kwa kitambaa na laini kwa laini. Kwa hiyo utakipanga vizuri, unahakikisha kinalingana katikati ili kisiweze kupishana. Kwa hiyo baada ya kushona kitaonekana namna hii, tumeshakishona, na tukishafungua hichi kipande cha upande wa kulia kitaonekana hivi. Tutachukua pia kipande cha upande wa kushoto cha juu, ni hiki hapa, tutakwenda kuunga pembeni. Tutaunga laini kwa laini na kitambaa kwa kitambaa. Kwa hiyo utachukua laini kama hivi, afu tutashonea nchi ambazo tuweka za kushonia ambao ni inchi 1.5. Kwa utashona kuanzia juu mpaka chini kwa inchi 1.5. Hapa tumekwisha kushona kama hivi mnavyoona, tumeshonea inchi 1.5. Kisha tutachukua kitambaa kwa kitambaa, pia tutakwenda kushona. Kwa hiyo tutakipanga ili tushone. Pia tutashonea nchi za kushonea ambapo ni inchi 1.5. Tutashona juu mpaka chini kwa kutumia inchi 1.5. Tayari tumekwisha kushona. Kwa hiyo tayari tumeshakiunga pembeni hiki kipande cha upande wa kushoto. Kwa hiyo kwa ndani pataonekana namna hii na kwa nje pataonekana hivi. Tutachukua kipande chetu cha nyuma cha upande wa kushoto cha chini ambacho ni kinakuwa cha sehemu ya zipu. Tutakwenda pia kukishona kwa chini. Tumeshawekea dati kama kawaida, kama ambavyo tumewekea kile kipande cha upande wa kulia. Kwa hiyo tutakwenda kuunga huku chini. Ikumbukwe pia tutaachia kama inchi moja, inchi 2 ama inchi 3 huu upande, na baada ya kuachia hizo nchi kwa kuanzia hapa tutakwenda kupaunga. Hivyo hivyo na cha upande wa mbele cha chini tumewekea dati na tumewekea tofauti na laini, na pia tutakwenda kuunga kwa chini kama ambavyo tumeunga vipande vingine. Pembeni tutaachia inchi 2.5 mpaka 3 pande zote. Kwa tumeshafanya hivyo kama mnavyoona huku, tumeachia hii sehemu na tumeunga pembeni sehemu ya zipu kwa kipande chetu cha upande wa kushoto. Kwa hiyo kikikunjua ndani nje nje ndani kitaonekana namna hii. Na kipande cha upande wa mbele pia tumekiunga, tumeachia kama inchi 2 au inchi 2.5 3 huku pembeni kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo tukikifungua pia kitaonekana namna hii kama kinavyoonekana hapa. Basi hatua inayofuata tutakwenda kuviunga hivi vipande viwili vya chini, cha nyuma na cha mbele. Tutakwenda kuviunga
Tutatumia nchi ambazo tuliachia za kushonea ambazo ni inchi 1.5. Kwa tutashona kuanzia juu mpaka chini. Tutashona tofauti, kitambaa peke yake na laini peke yake. Kwa tutashonea inchi 1.5, tutashona mpaka chini. Ukifika hapo utapakunjua vizuri kama ambavyo niko nakunjua mimi hapa. Utashona mpaka mwisho, na baada ya hapo utaendelea kushona kwenye laini. Utashonea pia inchi 1.5. Kwa hiyo utashona mpaka mwisho pia. Kwa hiyo baada ya kushona mpaka mwisho itaonekana namna hii. Na baada ya hapo tutarudi hii sehemu ambapo kuna tobo tulikuwa tukiachia zile inchi 2 ama inchi 3, tutakwenda kupashona kwa kulaza haya madude namna hii. Kwa hiyo utakwenda kuishona hii sehemu, utakazia vizuri kabisa. Tutashona kuanzia hapa mpaka mwisho wa tobo. Na baada ya kupashona hiyo sehemu, tumepanyosha vizuri, tumelaza kama mnavyoona hii sehemu. Kwa hiyo tutakwenda kukunjua hichi kipande chetu ambacho tayari tumeshakiunga. Ukishafungua kwa ndani pataonekana hivyo na kwa nje pataonekana namna hii kama mnavyoona hapa. Baada ya hapo utachukua kipande chetu cha upande wa juu cha upande wa kushoto na kipande chetu hiki ambacho tumekwisha kumaliza kukiunga cha chini, tutakikunjua kama ninavyokunjua mimi hapa. Ikumbuke hapa katikati hii sehemu ni sehemu ya zipu ya nyuma. Kwa utachukua kipande chetu cha juu hiki hapa, hii sehemu ya zipu tutaweka namna hii. Baada ya hapo tutaanza kushona. Kwa tutashona kwa juu, hakikisha unapanga vizuri kabisa. Kwa hiyo hii sehemu utakwenda kushona mpaka mwisho, mpaka kipande kinapoishia cha juu, lakini wewe utaendelea kushona mpaka mwisho kama ambavyo niko naweka hizi pini mimi hapa. Kwa hiyo hii sehemu ambayo nimekwenda kuiwekea pini ndio sehemu tunayokwenda kushona, tutashona hapa mpaka mwisho. Kwa hiyo tumeshashona kama ambavyo nimewaonyesha, na tukikunjua pataonekana namna hii. Hebu tukunjue kwanza. Kwa hiyo ndani pataonekana hivi na kwa nje patakuwa namna hii kwa upande wa mbele, na kwa upande wa nyuma pia tukiangalia kwa nyuma pataonekana namna hii. Hatua inayofuata tutachukua kipande chetu cha upande wa kulia ambacho ni hiki hapa, tutakiweka juu kwa ajili ya kuweka zipu. Kwa tutakipanga vizuri kabisa, alafu utaangalia sehemu ambapo utaweka zipu yako. Zipu yetu sisi itaishia maeneo haya, na kuanzia hii sehemu tutakwenda kupashona mpaka mwisho. Basi tufanye hivyo. Hapa tayari tumeshaweka zipu kama inavyoonekana hii sehemu. Basi baada ya kuweka zipu, gauni yetu itaonekana kama hivi mpaka hapa. Tunaelekea hatua za mwisho kabisa. Kwa huku chini tulikuwa tukiachia kama inchi 2.5, lakini kwa sababu hatukwendi kuunga kama kawaida, tutapaziba hizi sehemu, tutakwenda kupashona na hapa tutapashona. Hatua inayofuata tutakwenda kuunga huku pembeni, lakini tunapokwenda kuunga huku pembeni tutakwenda kushika lining tu kwa kipande cha pili, hiki hatutokishona. Kwa tutashona lining na hiki kipande cha upande mwingine mpaka mwisho. Kama mnavyoona tumeshashona, tumeshona hii sehemu, lakini huku hatujashona, kwa tumeshona lining tu na kitambaa tukakiacha pembeni. Baada ya hapo tutachukua kipande cha juu cha upande wa kulia ambacho ni hiki, tutakwenda kukishona pia. Tutachukua line na lining tu, hiki tutakiacha. Kwa tutashika lining ambapo tutashona kuanzia juu tukitumia lining, tutashona mpaka line inapoishia ya hiki kipande cha juu. Tutashona hapo. Kama mnavyoona tumeshashona, tumetumia inchi 1.5 ambayo ni inchi ya kushonea mpaka hii sehemu.
Baada ya hapo tutashika hichi kipande cha juu hiki peke yake bila laini, na tutakishika na hiki cha chini hiki peke yake bila laini. Tutashona mpaka hiki cha juu kinapoishia. Kwa hiyo tutageuza, kinaishia hapa. Kwa hiyo tutageuza namna hii, tutageuza hivi, na baada ya hapo kipange vizuri, halafu tutashonea inchi 1.5 mpaka hapa. Baada ya hapa tutachukua sasa ile laini ambayo tulikuwa tumeshaishona ambayo ni hii hapa, tutaileta hii sehemu, tutaanzia kushonea katikati, yani sehemu ya tumbo hapa ndio tutakapoanza kushona. Kwa hiyo tutaanzia hapa kushona, na tukiwa tunashona tutashona kwa kutumia inchi 1.5 ambayo ndio inchi yetu ya kushonea. Kwa tutashona, tutaendelea kushona kwa hiyo inchi 1.5, tutashona mpaka mwisho. Basi tumeshashona mpaka mwisho kama mnavyoona hapa. Tutakwenda kufungua gauni letu tulione, tutalitoa ndani nje. Baada ya kukunjua gauni letu litaonekana namna hii kama ambavyo mko mnaona hapa, limejikunja. Kwa hiyo itatakiwa kunyooshwa ili lionekane vizuri zaidi. Kwa ndani ukiangalia huku ni ndani, hebu tupafungue tuone ndani panavyoonekana. Kwa huku ni ndani, sehemu ya mbele pataonekana hivi, na sehemu ya nyuma kwa ndani pataonekana hivi. Kwa nje pia tukitoa patakuwa namna hii. Hata tukipima vipimo vyetu viko sawa kabisa. Hii sehemu ya hipsi, basi hebu tupime tuone hipsi tuna ngapi. Hapa tuna 19, kwa ni sawa na 38, ni sawa. Hii sehemu ya tumbo tupime pia sehemu ya tumbo tuone tuna ngapi. Hapa tuna 14, kwa ni sawa na 28. Na sehemu ya kifua pia tupime tuone, hapa tuna 17, kwa ni sawa na 34, kwa vipimo viko sawa. Hatua inayofuata itakuwa ni jinsi ya kutengeneza mkono na kupachika kwenye koti letu hili.
Okay, hapa ndio tutakwenda kumalizia gauni letu hili ambapo tulibakiza hatua ya mwisho ni jinsi ya kuweka mkono. Huu ni mkono wa shati mrefu, nimekata kawaida kabisa. Kama hujui jinsi ya kukata, pitia video ya nyuma, nishafundisha. Kwa nishakata mikono miwili na nimeshakatia line kama mnavyoona hapa. Ukiangalia huu mkono hapa ni nje na huku ni ndani. Kwa hiyo sisi tutashona kwa nje, ambapo hapa ni nje, tutachukua na line, tutaweka kwa juu na kisha tutakwenda kuunga kwa huku chini. Kwa tutashona kuanzia hapa mpaka hapa. Kwa hiyo kama mnavyoona tumekwisha kushona, tumepaunga hiyo sehemu ambapo tuliunga kuanzia hapa hadi hapa na tukageuza tukakazia kwa juu. Kwa hiyo tutakwenda kushona namna hii. Kwa hiyo utaanzia, utashona hapa katikati, utashona mpaka huku juu, na baada ya hapo tutarudi hapa katikati, tutashona laini mpaka mwisho. Tutafanya hivyo na kwa kipande kingine. Kama mnavyoona tumeshashona hapo sehemu yote kama panavyoonekana, na sehemu ya line tumeshona. Kwa hiyo tutakwenda kugeuza mkono wetu. Hakikisha hizi sehemu ambazo umeshona zilingane, kwa hiyo hakikisha zinaoana vizuri kabisa. Basi tutakwenda kukazia humu ndani, kwa tutazungusha hii sehemu laini na kitambaa kwa pamoja. Baada ya kukazia laini na mkono, kama mnavyoona hapa vimeshikana kabisa vizuri na tumenyoosha hii mikono. Hatua inayofuata tutakwenda kupachika huu mkono. Hili ndo gauni letu na hili ndo kwapa. Kwa tutachukua mkono tutapachika kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Kama hujui tafadhali sema kama hujui jinsi ya kupachika mkono. Unapokwenda kuunga mkono hakikisha unaanzia katikati. Kwa hiyo utaweka mkono wako namna hii kama ambavyo niko naonyesha hapa. Utageuza na utakwenda kushona huu mzunguko wote. Utashona wote. Ngoja tuone baada ya kushona. Baada ya kupachika mkono kama mnavyoona hii sehemu tumeishona, tumepachika mkono wetu hapa na mkono wetu unaonekana namna hii. Na baada ya kupachika hii sehemu, kitakachofuata
Umepachika kama hivi, utakwenda kuweka kitambaa kama ambavyo tumeweka hapa, yani utafanya hemming ili kuficha ile sehemu ambayo tumeishona. Kwa utashonea kitambaa kama hivi na upande wa pili utafanya hivi. Kwa mpaka hapa tutakuwa tumemaliza kushona gauni letu, na hatua iliyobaki hapa tutakwenda kuweka vifungo. Sehemu unaweza kuweka kifungo kimoja ama viwili, na baada ya hapo tutajaribisha gauni letu tuone litavyoonekana baada ya kukamilika.
Basi na hii ndo gauni yetu baada ya kukamilika kushona kama inavyoonekana hapa. Natumaini umeenjoy kuangalia somo hili, na kama hujaelewa sehemu yoyote basi usisite kuuliza, mimi nitafanyia kazi. We comment hapo chini, comment yako nitaipitia. Na kama umeangalia mpaka mwisho huku, natumaini umeenjoy kabisa. Please usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili usiendelee kupitwa na masomo. Asanteni.